اللهم إننا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركة الفيوضات، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وخفف لنا التقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، وأجرنا من عذابك يوم القيامة، إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا من أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأساء إليه وقع في شبكة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وارزقنا حسن الخاتمة وشهادة عند الموت والعفو عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب الدلالة على خير والدعاء إلى هدى أو ضلالة. Mlango unazungumzia umuhimu wa kujulisha mambo ya kheri na kuwalingania watu katika mambo ya uongofu. Qala taala, wad'u ila rabbik, lingania watu waelekee kwa Mola wako na kufuata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye Surati An-Nahl vile vile aya 125 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania kuelekea njia ya Mola wako mlezi bilhikma, kwa hekima na kutoa mawaidha yaliyokuwa mema. Waqala wataawanu ala albirri wattaqwa, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya ya pili ya Sura Al-Maida, saidianeni katika wema na katika uchamungu. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, na kwenye aya 104 kwenye Sura Al Imran Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na lipatikane kundi kati yenu nyinyi, wao wanafanya kazi ya kulingania watu kwenye mambo ya kheri. Allah atujalie katika hao. Wa Nabii Mas'ud Uqba bin Amr al-Ansari al-Badri radhiyallahu anhu qala, huyu sahaba alipokea anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, mwenye kujulisha watu kwenye jambo fulani la kheri lolote lile, basi na yeye anapata ujira wa yule aliyetenda hilo jambo la kheri. Yani kumlingania mtu, kwa mfano leo ni siku ya Ijumaa, wahimiza watu kusoma Suratul Kahf na wakasoma, basi na wewe unapata ujira sawa na wale ambao waliokuwa wamesoma. Kwa hiyo kulingania watu na kuwakumbusha mambo ya kheri ni jambo la kheri sana. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'a la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, atakayelingania kwenye jambo la kheri atapata ujira wa wale wote ambao waliofuata yale aliyoyasema, haitopungua katika ujira wao chochote. Wa man daa ila dhalala, na kinyume chake vile vile atakayewalingania watu kwenye jambo la uovu la upotovu, kana alayhi min al-ithm, na yeye atabeba dhambi, mithlu athami man tabia, kama mfano wa dhambi wale wote ambao watakaomfuata katika maneno yake. La yankusu dhalika min athamihim shay'a, haitopungua katika madhambi yao kitu. وعن ابن عباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر، siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye watu wakiwa wanaelekea kwenye vita vya Khaibar alisema, la u'tiyanna hadhihi raya ghadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi, kesho hii bendera nitampa kiongozi mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia atashinda kupitia mikono yake. Yuhibbu Allahu wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu wa rasuluhu. Naam. Yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, mtu ambaye yeye mwenyewe kwanza anampenda Mwenyezi Mungu na anampenda mtume wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu huyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anampenda mtu. Wa baadhi nas yadukuna Yadukuna lailatahum ayyuhum yuta, watu wakalala usiku mzima. Yadukuna maana yake yakhuduna wa yatahaddathuna, wanazungumza, nani huyo atakayepewa? Ah, huyu mtu bwana wa kheri sana. Yani kishatakaswa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ni mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na yeye vile vile anapendwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Falamma asbaha an-nasu ghadaw ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulluhum yarju an yutaha, alipopambazuka asubuhi watu wote wakaelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitarajia, wakitamani kuona wao awe ni huyo aliyetajwa. Faqala aina Ali ibn Abi Talib, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib yuko wapi? Faqila ya Rasulullah huwa yashtaki ainaihi, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaumwa na macho, anamsumbua. Qala faarsiluhu ilayhi, basi mpelekeni mtu akamwite. Fautiya bihi, akaletwa akaja mpaka pale. Fabasaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ainaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate kwenye macho yake. Wadaa lahu, akamwombea dua. Fabari, akapoa hapo hapo, hata kaan lam yakun bihi waja'un, kama kwamba alikuwa haumwi kabisa. Faatahu raya, ikisha akampa bendera. Qala Ali radhiallahu anhu, akasema Ali radhiallahu anhu, ya Rasulullah, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, je, nipambane nao mpaka waslimu wawe sawa na sisi? Faqala unfudh ala rislika hatta tanzila bisahatihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda mpaka ufike katika uwanja wao. Thumma ad'uhum ila alislam, ikisha walinganie kuingia katika Uislamu. Wa akhbirhum bima yajibu alayhim min haqqi llahi ta'ala fihi, na waambie ni mambo gani yanawajibika wao wayafanye katika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida, Mwenyezi Mungu kumuongoa mtu mmoja tu kati yao, khairun laka min humrin na'am, basi ni bora hata kuliko kupewa ngamia wekundu wazuri wanaohitajika. Muttafaqun alayh. وعن أنس رضي الله عنه أن فتى من أسلم قال يا رسول الله إني أريد الغزو وليس معي ما أتجهز به. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kabila la Aslam, kijana, akamwambia Rasulullah, mimi nataka kwenda vitani, lakini kwa kweli sina maandalizi, sina uwezo wa kujiandalia, wa kujiandaa kwa kwenda vitani, sina zana. Qala iti fulana fa innahu qad kana tajahaza famarid, akaambia nenda kwa fulani, alikuwa kishajiandaa lakini yeye kaumwa. Faatahu faqala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqri'uka assalam wa yaqul, akaenda mpaka huyo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusalimia na anasema a'tihi alladhi tajahazta bihi, yale maandalizi yako ulioandaa kwa ajili ya kwenda vitani unipe mimi. Faqala ya fulana a'tihi alladhi tajahaztu bihi wala tahbisi minhu shay'a, akasema kumwambia mkewe vile zile zana na yale mambo yote niliyojiandaa kwa ajili ya safari mpe, wala usizuie chochote. Fa wallahi la tahbisi minhu shay'an fayubaraka laki fihi, hakuna utakachokizuia hapa, Mwenyezi Mungu akakutilia baraka ndani yake. Kwa hiyo ufupi, hizi hadithi zote zinaonyesha jinsi gani kwa watu wanakimbilia mambo ya kheri na wao wanalingania kheri, na hata mtu kama ataumwa basi atapata ujira kwa kile kheri ambayo alikusudia na kusaidiana na Muislamu mwenziwe. Allah atuwafikishe kila la kheri. Tukumbushana, leo ni Aljumaa, kwa hiyo tunasuniwa kusoma Suratul Kahf. Jitahidi kila tukisoma mapema basi ni kheri inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijaba al-jadir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.